Jina langu ni Farida Mbilinyi na hizi ni Habari za Saa. Karibu sana. Mratibu afya ya akili na saikolojia Ofisi ya Rais TAMISEMI Bisubisia Kabuje amezitaka halmashauri za mkoa wa Mbeya kuweka mpango kazi wa kufanikisha elimu ya afya ya akili na msaada wa kisaikolojia kwa kuwafikia wananchi wengi ili kukidhi malengo ya serikali katika kukabiliana na majanga na magonjwa ya milipuko ikiwemo Uviko 19.
Matendo ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto yameongezeka, lakini pia na majanga mbalimbali. Kwa mfano kwa nchi yetu tuna ugonjwa wa COVID ambao unaendelea. Kwa hiyo sasa mafunzo haya yatasaidia sasa kuhakikisha kwamba nini, hao wanaopata mafunzo badala ya kutoa huduma wakiwa tu maofisini, tunaamini kwamba sasa wataenda kwenye ngazi za jamii.
Niseme tu kwamba mafunzo haya ni muhimu sana kwa sababu tumekuwa na changamoto nyingi za watu kushindwa kumanage stress. Maana mafunzo ya akili ni stress management. Sasa katika jamii zetu tumekuwa na watu wana misongo ya mawazo kupitia changamoto mbalimbali za maisha.
Na tukizungumza swala zima la afya akili, tutatizama afya akili kwa ujumla wake na vitu ambavyo vinapelekea changamoto hizo za afya akili na namna ambavyo unaweza kukabiliana pia na swala zima la afya akili. Lakini kikubwa ni makundi maalum ambayo yanahitaji kama watoto, wanawake wajawazito, walemavu na watu wenye mahitaji muhimu pia watajengewa uwezo kwa lengo la kuwasaidia watu katika jamii nzima.
Baadhi ya wakazi katika eneo la Kigogo Sambusa, manispaa ya Ilala, wamelalamikia matukio ya mara kwa mara kuvamiwa na wezi usiku katika makazi yao, ambapo wamelitaka jeshi la polisi kuchukua hatua madhubuti kukomesha tabia hiyo inayotishia usalama wao.
Aliingia mwizi, tulimuona mwizi ameingia katika chumba cha mvulana mmoja anayeitwa Ali, ni mpangaji wa nyumba hii. Ali alitoka kazini na alipoingia ndani alikutana na mwizi huyo ndani. Akapiga yowe na kuita majirani, mwizi, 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 naomba mnisaidie. Akatokea baba mmoja ambaye naye ni mpangaji wa eneo hili, anaitwa Baba Vivi kwa jina nafahamu hivyo. Baba Vivi wakasaidiana kukimbizana naye, na walipofika eneo la nyumbani kwetu, niko nyumba ya pili kutoka hapa, na mimi nikasaidia kukimbizana naye, lakini kwa sababu mimi mwanamke nikaishia njiani. Huko alipofika yule mwizi akapata watu wengine wakampiga, akapata jeraha maeneo ya jicho lake kama la kulia hivi.
Kweli mwizi alikuwa hapa, ukiangalia ndani kuna bongo la nani. Jana kulikuwa hakuna shimo kama lile. Leo dirisha lote limekatwa. Jana nilimpigia simu serikali za mitaa, anaitwa Popo, serikali za mitaa wetu anaitwa Popo. Kumpigia simu Popo akasema hivi, mimi haya mambo hayanihusu, yanawahusu watu wa polisi. Sasa najiuliza, mimi juzi kati nilipata matatizo pale sauni kwangu, alikuja yeye na watu wangu wa nyumbani kwangu, wakatoa vitu vyote dukani kwangu bila kushirikishwa. Lakini mbona hapa ameshindwa kuja? Na hii kazi ndio inamhusu zaidi.
Uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam wamesema kwa sasa malalamiko ya wagonjwa juu ya utendaji wa uuguzi katika zahanati na vituo vya afya mkoani humo yamepungua kufuatia ufuatiliaji na uboreshaji wa huduma za afya ngazi zote.
Kwanza ni nadhani kuna mabadiliko katika mindset, kwa sababu zamani nadhani mtu alikuwa anafikiria ukali ndio utendaji kazi. Sasa katika awamu ya serikali ya sita, kama alivyosema Mheshimiwa Rais kwamba tunataka nidhamu ya watumishi ianzie kwenye moyo, iwe ni self discipline. Kwa hiyo na nyinyi hata niweza kuwa mashahidi, kama unaweza kushuhudia, nenda hata Amana, nenda hospitali yoyote, utaona mapokezi yake yalivyo mazuri.
Tunashukuru kwamba vituo vya afya vimejengwa, tumekuwa na hospitali zimeongezeka, lakini bado tuna upungufu mkubwa wa wafanyakazi. Kwa hiyo tukiongezea wafanyakazi tunaweza tukatoa huduma iliyo bora kwa wateja wetu.
Mwisho wa Habari za Saa kwa sasa, mtazamaji wa ITV, punde utapata fursa kutazama kipindi cha watoto wetu. Asante na endelea kutazama ITV.